Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Mji wa Eldoret ukitarajiwa kupewa hadhi mpya wiki hii. Je, wenyeji wa Eldoret wanasema nini? Mwanahabari wetu Loise Wangui yuko kule na anaungana nasi mbashara atujuze kinachojiri. Jamani, dadangu Loise, karibu nikuite Eldoret. Dadangu Loise, wanasemaje wana Eldoret kuhusiana na habari hii njema?
Asante sana mwenzangu Frida Mwaka. Ni siku iliyo na furaha nyingi tu kutoka maeneo ya Eldoret, manake chini ya masaa 24 mji huu utakuwa unatunukiwa hadhi ya kuwa jiji kuu na utakuwa jiji la tano kuu hapa nchini. Sasa safari hii kichuna ilianza katika uongozi wa gavana aliyeondoka Jackson Mandago, naye pindi tu gavana wa sasa Jonathan Bii aliposhika usukani akaonekana kuongeza kasi kidogo, na ndio maana chini ya masaa 24 basi itakuwa ni sherehe kuu Eldoret ikitoka kuwa mji mdogo na kuwa jiji kuu. Acha niseme na wenyeji niweze kujua mtazamo wao ni upi na watakuwa wanasherehekea vipi siku hii ya leo. Majina yako, unafurahi Eldoret ikiwa jiji kuu, unasherehekea vipi?
Sisi kama wakazi wa Eldoret, mimi naitwa Benjamin Leting, tumefurahia sana sana Eldoret kuwa city ya tano, na sisi tumeshukuru Bwana Excellency Bwana Gavana Bwana Bii, sababu city kweli inatakana ing'are vile gavana ameweka. City ya Eldoret sasa iko juu, ni kama Rwanda. Na tena tunasema tuko na airport, tuko na Coca-Cola, tuko na Eldoret Polytechnic, tuko na university karibu tano hapa, so tunatosha kuwa city. So tunafurahia kabisa.
Hivyo miundo misingi iko sawa?
Misingi iko sawa, hata vile imewekwa inaonekana kweli imeng'ara, ni city. Hata malaiti inaonekana hata kuwa juu. Nafurahia sana. Hata sisi wananchi hapa tunasema karibu city, hatuoni hata ifike kesho, ndio tukaribishe kwa roho yote.
Wapinzani wasonge kando.
Wapinzani waende kando, wachana na sisi, wacha sisi tuwe city. Na unajua city ikiwa city, all the world are free to come here. Hata utaona wazungu wakichacha, everybody atakuwa hapa. Sasa city itakuwa ya kila mtu, Kenya mzima. Thank you very much.
Aha. Majina yako, mtizamo wako.
Yeah, yes. Mi naitwa Kefas. Kefas, mi ni mkaaji wa Uasin Gishu County. Kefas Ochieng ndio jina yangu. Na as we are welcoming this initiative, especially we want to thank the governor, His Excellency the Governor Jonathan Bii. Walikuwa nasema kwamba kwa wanafanya kazi, lakini ndio mji kuwe city, ameweza kuweka ile effort ambayo ilikuwa inatakana katika kaunti hili. Na Kenya tunasema ya kwamba wale wapinzani ambao wamesemanga koti moja afanyi kazi, tunataka kusema kwamba sisi tunamsupport, endelea kufanya whatever you are doing, because when this town ikikuwa city inamaanisha mambo mingi sana. Kitu ya kwanza, kuna investors ambayo lazima watakuja kuona hii town inakaa namna gani, na inaenda kuwa economical ni backbone ya hii nchi yetu ya Kenya, na tunasema kwamba endelea hivyo hivyo na tuko pamoja.
Asante. Aha, pengine tukifunga.
Kwa majina naitwa Julius Tum, mimi ni mkaaji wa kaunti hii. Kwanza kabisa niko na furaha kwamba kesho hii jiji yetu itakuwa city ya tano. Ya pili ni kwamba kabla ya kesho sisi kama wakaaji tumejiandaa vilivyo kupokea na kusherekea. Pili ni kushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa ile hatua alichukua kusema atakuja kuwapokea wakimbiaji hapa. Licha ya wengi kutoka mahali tofauti tofauti, tutakuwa na hiyo sherehe hapa kumaanisha tuko tayari kama jiji kuwa city.
Sentensi moja, sentensi moja tukifunga, songa hapa.
Ya, kwa majina mi naitwa Kenny Munjaru. Mimi ni mwanafunzi katika Bardon University. I'm expecting a lot after school ya kwamba leo ninapokuwa city tunakuja kazi inafunguliwa. So we are happy, tunasema koti moja tano tena.
Bwana Menjo, tufungie.
Sawa sawa, asante sana. Ile kitu natarajia wafanye ni kwamba we need to have a sports museum so that because these are basically athletic zone, I would like them to have that museum so that it will bring in the sports tourism, which will boost the town.
Aha, Frida, Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Tarehe ni 15 mwendo wa saa 5, basi mji wa Eldoret utatunukiwa hadhi ya kuwa jiji kuu la tano. Naomba ni kualike Frida na vilevile mtazamaji wangu, ikiwa mwaliko huu utakupata ukiwa mbali, usiwe na shaka, angalia NTV, tutakuwa tunaangazia sherehe hiyo mwanzo hadi tamati. Frida, si tunaendelea kupiga sherehe hapa mjini Eldoret tukisubiri siku kuu, lakini kwa sasa nakupokeza katika studio zetu za Nairobi.
Asante sana Loise Wangui, bila shaka mtazamaji umemsikia.